Anakutazama wewe namna gani kama hujapata ufunuo wa huyo baba ndani ya nani? Ya Kristo. Ukianza kuangalia nje ya Kristo, kama hujamuona baba ndani ya Kristo, ukaanza kumtafuta, utaona baba na hasira. Ukikosea kidogo tu, yani hata ukaangalia kitu tu katamani, tayari baba amekuacha. Huyu baba mdhaifu huyu si mzuri. Yaani ukitamani tu kidogo. Yaani wacha tu niseme vile tunamfanya Mungu wetu. Wacha nitumie wanandoa. Nubia ndugu Joshua na Sister Rose. Nataka muone vile tunamfanya baba. Yaani naamini wacha tuseme tunatembea njiani. Alafu Sister Rose akaona kuna ndugu mmoja ako handsome sana. Yaani akakosa tu kusema, maana unasoma moyo wake. Hajasema kwa maneno, lakini tu akamtamani. Yaani unamwacha hapo hapo. Hivyo ndio tunafanya baba. Yaani unafaa umwache, unamwambia kwa sababu umetamani huyu ndugu, uhusiano wangu umefanya nini? Umekatikia hapa, wewe enda. Achana na yeye. Kujua hivyo ndio tunafanya baba. Yaani ukatamani tu kitu cha mtu tu pa. Baba amekasirika, amekufukuza kutoka ndani mwake, toka kabisa, enda. Yaani tu kwa sababu umetamani. Sasa hebu nikuulize, wewe ukitembea na Sister Rose akatamani mwanaume na ukajua kweli, unaona anamwangalia angalia sana. Unavumilia tu unasema, ha, kwani kunaendaje? Alafu anatumia lugha nyingine anasema, huyu ndugu naye anakaa mzuri, lakini wewe umemsoma maana yake hamumtamani. Ukweli utamfukuza. Hata kama tu utamuongelesha, utamwambia baadaye baadaye kwamba ulinikasirisha, ulinikasirisha. Mimi tu ndio wa kutamanika bwana. Mimi tu ndio wa kutamanika tu bwana. Wewe utatamani mwingine. Sidhani kama utamfukuza, si ni kweli? Yeah. Na hivyo ndivyo baba hana shida. Ati unatamani tu anakufukuza, yeye si hivyo. Mambo ya kutamani, mambo ya kufanya ni vitu, hivi ni vitu tu vya duniani. Bwana, unaweza enda tu hata unaweza tu ona mtu amenunua kitu chake kizuri kimepita cha kwako na ukatamani tu. Ningekuwa na cha kwangu kama hiki ingekuwa vizuri jameni, lakini sasa nitafanyaje? So inamaanisha umeshakosa. Hatuko kwenye sheria. Sheria ilisemaje? Usitamani mali, usitamani mke. Huku duniani matamaa yamejaa. Na nimekwambia Yesu angekuwa anaangalia vile watu wanataka kuue. Wewe kitambo tu toka kwa nyumba ni wangapi unaona, acha nitumie vijana na wasee hapa. Kitambo tu toka kwa nyumba ni mini skirt ngapi unaona huko kwa njia mpaka unasema kweli mambo yanaenda vizuri tu. Yaani unachikakamua tu unasema lakini songe mbele tumeokoka. So Yesu angekuwa hivyo maana yake anasemaje? Ndugu umeshatamani potelea mbali. Nani atawini mbingu? Hata mmoja hawezi. Maana huwezi niambia huo utamani.
Vitu mingi zenye watu.
Hata kwa wamama huwezi niambia huo utamani, handsome boys, handsome wanaume huko nje, wacha tu kuchitanganya. Unaangalianga unasema huyu anaweza kutimiza mahitaji yangu vizuri. Sasa unatamani lakini sasa hakuna kushtakie. Haleluya. Maana neema imeweka huko katika neema. Hakuna tena sheria kwamba usitamani. Unajua wakati mwingine tunakuanga walokole sana. Yaani tunakuwa watakatifu. Yaani unasema mimi pande ya kutamani siwezi. Nilishapita, wacha kutanganyanga bwana. No perfect. Unaona, no perfect kwa jinsi ya matendo. Tuko tu perfect katika Kristo. Lakini matendo. Matendo no perfect. Kuna perfect. Nakwambia tukisema tu tuangalia wakati mmoja umepakisha 50 mfukoni. Kuna mwingine unamwona anahitaji kabisa hata kukuliko wewe. Lakini unapika mahesabu unasema sasa hii 50 nitatoa vipi bwana? Hii imelinda mfuko, hii imelinda mfuko. Lakini unasikia tu moyoni kwamba mpatie, mpatie tu bwana, mpatie. Lakini unajifariji unasema bwana, hii imelinda mfuko bwana. Hii ni ile imelinda mfuko, ilete zingine. Safari inaweza tokea ghafla nikapania. Sasa una excuses.
So kwa sababu huyo jamaa alafu huyo mtu anasema, bwana nilikuwa natamani tu mtu anikopeshe tu 50. Na kweli iko kabisa hiyo 50 iko mfukoni, hiyo 50 kabisa iko. Na kwa sababu huwezi ongea, unamwambia hata mimi bwana sina. Hata mimi sina bwana, hata mimi sina. Yaani unalia tu kama yeye. Alafu kabisa unaondoka una. Kwa matendo hakuna mkamilifu. Watu wakamilishi kwa matendo, watu wanakamilishwa kwa imani. Na tayari kwa sababu wewe uko katika imani, Paulo anawaambia Wakolosai kwamba utimilifu wa Mungu wakaa katika Kristo. Alafu anasema sisi tumetimilika katika yeye, tumetimilika katika Kristo, si kwa jinsi ya matendo, ni kwa jinsi ya imani. Angekuwa mimi ningefurahia sana ya kwamba wokovu wangu ni kwa imani, si kwa matendo. Ajabu. Ajabu. So huwezi kujua Baba anavyokutazama kama utampata ufunuo wake katika Kristo. Waamini wengi wametembea katika mashaka, wametembea katika wasiwasi, katika hofu, kwa sababu wanamfahamu Mungu nje ya Kristo. Wanamfahamu Mungu nje ya Kristo. Na wanaona kwamba Mungu anawatazama na hasira na ana ghadhabu kwa sababu ya matendo yao. Wametoa wapi haya mambo yote? Wameyatoa nje ya Kristo. Mungu amejifunua ndani ya Yesu Kristo. Tulisoma Hebrews chapter 1, 1 to 2. Zamani alinena na manabii, leo hii ananena kupitia mwana. Hebu soma John chapter 14:20, 14:20. John chapter 14:20.
Anasema hivi, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba,
Anaposema ili mahali mimi nilipo nanyi muwepo. Anasema siku ile,
nanyi mtambue ya kuwa mimi ni ndani ya Baba.
Nataka tufahamu kitu moja kwa wale ambao mnafundisha neno ama wahubiri hapa, jifunze hii kitu. Anaposema siku ile, unaposikia anasema siku ile ama siku ya Bwana, anamaanisha siku ya ufufuo wa Kristo. So anaposema siku ile mtatambua niko ndani ya Baba, maanake siku ile, maanake siku gani? Ufufuo wangu, wakati wa Roho Mtakatifu kukaa ndani mwenu, mtatambua mimi ni ndani ya Baba. Hebu soma sasa.
Anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Yeah. Hebu rudia vizuri hiyo statement bwana, ni ajabu. Hebu sikia.
Siku ile,
Nataka uelewe wewe ambao umeamini Yesu, nataka tu uelewe penye uko. Anza.
siku ile
Sasa acha nitumie hivi. Yesu anasema siku ile, sasa amesimama. Siku ile ambayo ni ufufuo, watu wa kufufuka kwake,
ninyi mtatambua ya kuwa
nyinyi mtatambua ya kwamba
mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu.
niko ndani ya Baba yangu. Oh, na nyinyi mko ndani yangu. Hebu sikia, hebu sikia. Nataka uelewe. Yaani Yesu anasema mimi ni ndani ya Baba. Kumbe ni kitu tu kimoja. Mimi niko tu ndani ya Baba na nyinyi mko ndani yangu. Mimi ndani ya Baba na nyinyi ndani yangu.
Anasema nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Nyinyi ndani ya Kristo na Kristo ndani. Yesu yuko ndani ya Baba. Sawa? Na wewe uko ndani na Yesu yuko ndani. So Baba yuko wapi? Jipe makofi, wacha zako wewe. Baba Mungu aliyeziumba nchi na mbingu anakaa wapi? Ndani mwako. Yaani statement iko tu wazi. So Yesu anazungumza, akizungumza haya mambo ilikuwa kabla ya kwenda msalabani, na ilikuwa kabla ya kuteswa pia, na kabla ya kusikwa na kufuka kwake. So unaposikia katika vitabu vya Injili ama unaposikia habari hii Luka kwamba siku ile, ukisikia maneno yanasema siku ile ama saa ile au siku ya Bwana, anamaanisha nini? Ama siku yangu anamaanisha nini? Anazungumzia siku ya kufuka kwake kutoka kwenye wafu. Katika kufuka kwake Ndio kanisa limesaliwa kutoka kwa ufufuko kutoka kwenye kufufuka kwa Kristo ama ufufuko wake. Hapo ndio kanisa limesaliwa. Roho aliachiliwa katika ufufuo wa Kristo. Wana wengi wameletwa katika utukufu ama wana wengi wamesaliwa. So siku ile ni siku ya ufufuo wa Kristo. Ni siku hiyo ndiyo hii siku hiyo aliyosema tayari ndio hii tunaishi. Ilianza, watu walianza kuishi wakati miaka 2000 iliyopita Yesu baada ya kuwa amefufuka, siku hiyo ikatimia. Siku tunayoishi ni siku ya wokovu, ni siku wakati wokovu umekamilishwa ndani mwetu ama umekamilika katika maisha yetu. Haleluya, tumsifu Yesu. Sasa unapozungumzia siku ile ama siku ya Bwana, asungumusi kama Jumatatu wala Jumapili, ya kwamba siku moja kama mwaka fulani, siku fulani na mwezi fulani kutakuwa hivi. Hapana, alikuwa anazungumza siku ya kufufuka kwake, vitu vingi vilifanyika pale. So pale anazungumza nyakati za Roho Mtakatifu, nyakati za wokovu kupatikana ama kuwepo kwa wokovu na haki kupatikana, maana haya yote tumeyapata baada ya Yesu kufufuka. So ni Luka ya utambulisho hiyo. John chapter 1, John chapter 14:20 ni Luka ya utambulisho wa mwamini. Mwamini anatambulika hivyo. Usianze kujitambulisha kupitia Ayubu. Ayubu anasema tupate tu mema kutoka kwa Bwana. Maanake tunahitaji kupata na mabaya pia. Wewe si hivyo. Wewe utambulisho wako ni pamoja na Kristo. Tuna umoja na Kristo na Baba, tuko kitu kimoja. Tuko siku za ukombozi kabisa. John chapter 17 21 to 23.
Sema hivi,
John chapter 17 21 to 23.
wote wawe na umoja
Wote wawe na umoja
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Yeah. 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 Yeah.
Nami utukufu ule ulionipa
Utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Umoja.
Kumbe hatutafuti umoja, tuna umoja katika Kristo Yesu, eh?
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma,
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, we wow.
ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
So vile tu Mungu Baba alivyompenda Kristo, hivyo ndivyo ametupenda na sisi. Haleluya. Yaani vile Mungu alivyompenda Kristo, hivyo ndivyo Mungu naye amefanya nini? Ametupenda. So tuko na umoja, na si umoja wa makanisa tafadhali. Huu sio umoja wa makanisa. Eh? Naposema hivi, Yesu hakuwa anamaanisha umoja wa makanisa. Anazungumza umoja wa Baba, Mwana na wewe muamini. Haleluya. So haya yalikuwa tu ni maombi, na maombi haya yalitimizwa katika ufufuo wake. Alizungumza katika habari ya sisi kupewa Roho au kukaliwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa anazungumza habari za sisi kupewa Roho Mtakatifu ama kukaliwa na Roho Mtakatifu. So huu ulikuwa ni utambulisho. Huu ni utambulisho wenye nguvu sana katika maisha yetu. Tuko na umoja na Baba. Hatutafuti Baba nje ya Yesu, bali tunamuona Baba yetu ndani ya Kristo. So neno la Mungu sio hadithi ama historia, bali ni halisi kabisa. Anaposema ya kwamba sisi tu ndani yake na yeye yuko ndani ya Baba na yeye yuko ndani mwetu, anamaanisha kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Sio umoja, manake huu si umoja wa mwili, bali ni umoja wa roho. Huu ni umoja wa roho. Aliyeungwa na roho ni roho moja naye. Aliyeungwa na roho na kilichosaliwa na roho pia inakuwa ni roho. So baada ya ufufuo haya yalitimizwa. So Baba anakaa kwetu. Baba anakaa kwetu, manake anakaa ndani yetu. Baba yuko ndani yetu, Kristo ametumiliki. Na Kristo manake tunamuona katika ufunuo wake ndani yetu. Kristo anakaa kwetu. Mtu akitaka kukuona Ama anataka kuona Kristo, anafaa muone kupitia mwamini ambaye amempepa Kristo. Ufunuo wa Kristo unafunuliwa ndani ya mwamini vile vile, na ufunuo wa Baba unafunuliwa katika Kristo Yesu. Na wewe kama unataka kujiona pia, jione katika Kristo Yesu, sio nje hapo. Ukianza kujitafuta kwa kina Ayubu, kwa kina Isaya, eh? Unajua Agano la Kale hata watu walivaa mangunia. Ni kweli? Walikuwa wanavaa mangunia. Ukianza kutafuta Mungu kwa kina Isaya utavaa mangunia bwana, unasema unaomboleza. Ukianza kufanya hivyo wewe unajitunisha na inamaanisha umjui Baba. Haleluya. Umjui baba yako. Baba yako hahitaji wewe uvae mangunia ndiye akutambue. Baba anakujua. Yaani kama nirudie tu kwa huyu mtoto huyu. Ati mtoto anataka baba amnunulie viatu. Sasa mtoto anaenda anajipaka majivu, anajipaka vumbi, anavaa mangunia, alafu anakuja mbele ya baba. Anasema, baba, nimefunga nimechoka kweli. Unataka nini mwanangu? Viatu. Yaani viatu tu vyenye ungekuja tu nielezee, wewe umeenda ukajifanya hivi. Kusema kweli, kama ni mimi wewe baba, natafuta rungu yangu na kutandika viboko. Nikuondoe ujinga kwanza. Alafu nikwambie, mtu akienda kwa baba yake afai mangunia, ajifai machifu, ajipaki machifu na michanga. Baba unamwendea kama baba yako aliyekuzaa. Hauhitaji kufanya sarakasi na vituko. Si ni kweli? Maana watu wanafanya yote kwa sababu gani? Hawajielewi na hawaoni ufunuo wao katika Kristo. Wanaangalia akina Isaya, akina Danieli, akina alikuwa anaitwa Yeremia. Akina Yeremia ndio waliomboleza. Ukweli ni kwamba hata maombi ya fasting, ukienda kwa Agano la Kale, watu walikuwa, ukiona mtu ana fast lazima alikuwa anaomboleza kwa ajili ya kitu fulani. Lakini tukija kwa Agano Jipya, ukikuta mtu amefunga, mfungo ilikuwa ni sehemu ya ibada. Ilikuwa tu ni sehemu ya ibada. Haikuwa ati ni kwa sababu nataka wapate kitu fulani. Walikuwa wanafunga ili kufanya ibada tu. Ilikuwa tu ni ibada. Lakini leo mtu anaenda mlimani sio ni siku ngapi? Kila saa ukimpigia niko mlimani. Kila saa uko mlimani. Unataka nini? Nataka Yesu apanue kanisa. Kidogo niko mlimani, nataka kanisa likuwe hivi. Uko wapi? Niko mlimani, nataka mke mzuri. Oh, sio niko mlimani, nataka nipate kazi nzuri. My friend, unajisumbua tu. Unajisumbua. Baba anajua wewe umefunga, wewe hujafunga, anajua kwamba anahitaji kukupatia. Anajua unahitaji. Anasema kabla mchaomba mimi najua mnahitaji. Haleluya. Sasa haja kujitesa sana ati nataka. Hatuna, wewe hujaisikia mtu anataka mtoto. Mtu anataka mtoto anafunga. Unaenda kwa mtumishi anakuambia funga siku 7 alafu kuja tuombe utapata mtoto. Wewe kama unataka mtoto mwambie tu baba nahitaji mtoto. Na baba anafanya nini? Anasikia, anakupatia. So tutaendelea wakati mwingine ama Jumapili ijayo kuweza kuona utambulisho wetu katika Kristo Yesu, tujifahamu vilivyo, tuweze kujijua na tumjue baba yetu katika Kristo ili tusifanye vitu vya ajabu. Niwaambie hata nyimbo, ukishajielewa ndani ya Kristo, nyimbo zako zitabatilika, kuomba kwako kutabatilika. Maana kama mtu yote ambaye hajajijua ndani ya Kristo, maombi yake yamejaa majonzi na nyimbo zake zimejaa machozi. Akiimba nyimbo ni sakulia tu. Wakati anaomba analia. Yaani kama baba mjui wala baba muelewi. Baba yetu si hivyo. Amekuchora. Majina yako yako katika kitabu. Kitabu gani? Ndani ya Kristo. Haleluya. So uhitaji kuwa na uoga, hofu ama na shaka yoyote. Elewa baba anapatiana wakati wowote. Na kama umeomba na hajapatiana haimaanishi kwamba hajasikia. Baba yuko anasikia wakati wote kwamba unahitaji, na wakati unapofika tu unapokea vitu vyako na unamiliki na kusonga mbele. Tayari baba anakupenda. Haleluya. So hivyo ndivyo ulivyo ndani ya Baba. Baba yuko ndani mwetu, usimsubiria mawinguni. Na usianze kuomba maombi ya kumngojea mawinguni atafunuliwa. Utakuwa unajirudisha tu nyuma mwenyewe kwa sababu hauna ufahamu. Baba anakaa ndani mwako. Ha?
Mtu akikwambia Baba atatoka mawinguni, mwambie mimi najua atatokea ndani mwangu. Nimempepa yeye. Kila kitu ninacho, nguvu zake ninazo. Na si vizuri pia. Unajua tunaombaka tu maombi ya ajabu ajabu. Baba nipe nguvu zako, atakupa atoe wapi? Na yeye mwenyewe anakaa ndani mwako. So hizo nguvu tu wewe ndio umepepa. Kila kitu unahitaji kiko ndani mwako. Wewe jifunze tu namna kuomba na namna upate maarifa namna ya kupokea kutoka kwa baba yako. Maana unapoomba si kwamba ndiye anatenda. Yeye alishatenda miaka 2000 iliyopita. Vitu vyote ambavyo unavihitaji kwa Yesu ameshaviandaa. Wewe ni kuchukua, ni kuassess, ni kupossess na kusonga mbele, na itakuwa vizuri na Baba atasiti kutukuzwa. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Na mali hujanielewa vizuri?